Hivi karibuni kulikuwa kuna picha zinazosambaa mitandaoni zikionyesha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema takribani watatu wakiwa wameweza kukamatwa ama kutekwa na watu ambao hawajulikani. Sasa hiyo taarifa zilikuwa zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuandika kile ambacho inapaswa kuweza kuona hatua kali zinaweza kuchukuliwa. Sasa hii imeenda mbali zaidi mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kutaarifu umma kuhusiana na baadhi ya viongozi wao kuweza kukamatwa na kutekwa na watu ambao hawajajulikana. Hebu ni kusomee mmoja kati ya barua ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kuitoa siku hii ya leo, lakini pia nitakusomea maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kwa siku hii ya leo, na ambapo Chadema wameamua kufanya uamuzi wa kwenda kutaarifu umma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa barua yenyewe imeandikwa hivi. Anasema: taarifa kwa umma, kukamatwa na kuendelea kushikiliwa kwa viongozi wa chama wilaya ya Temeke. Tunalaani kukamatwa na kuendelea kushikiliwa kwa viongozi wa chama wilaya ya Temeke kinyume cha sheria. Tangu jana viongozi wa wilaya ya Temeke ambao ni Jacobo Mlai, katibu wa jimbo la Temeke, Deusdedith Soka, mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Temeke, na Frank Mbisa, mwendesha bodaboda, walikamatwa jana Jumapili Agasti 18, 2024 akiwemo eneo la Buza mkoa wa Temeke, na ameendelea kushikiliwa kusikojulikana na jeshi la polisi. Siku ya Jumatatu tarehe 19 Agasti 2024, namba ya simu ya Deusdedith Soka ambayo inashikiliwa na jeshi la polisi tangu Septemba 2023 imetumika kutuma ujumbe wa simu kwa mwenyekiti wa chama wilaya Temeke wenye maudhui kuwa Soka ameamua kwenda nje ya nchi sababu ndani ya chama kuna migogoro, hivyo anaondoka hadi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakapokamilika, na kuwa amesitisha maandamano ya tarehe 26 Agasti 2024. Tunalitaka jeshi la polisi liwaachilie mara moja bila masharti, na kama wametenda kosa lolote wafikishwe mahakamani mara moja. Aidha, polisi ieleze inakowashikilia ili waweze kupatiwa msaada wa kisheria na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Kwa hiyo hayo ndio alikuwa ametolewa na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kushikiliwa na baadhi ya watu ambao hawajulikani na kupelekwa ni wapi, na baada ya hapo ujumbe ukawa umeandikwa hivyo. Sasa basi kuna wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, kwa nini polisi wanatunyanyasa hivi? Wanadhani kuiteka CCM na serikali yao kimabavu kwa tesa ndio wanashinda kusubiri. Mwingine sema, ya Rabbi tufundishe kunyamaza. Mwingine sema Chadema ifutwe maana ni chama cha kikorofi na fujo kweli kweli. Mwingine sema ila hii nchi sijui tunaelekea wapi. Mwingine sema sasa kwa nini wanafanya yote haya? Mwingine sema tatizo chama kimezidi upole. Mwingine sema shida wanachadema wenzangu ni viongozi, tunatamka tu hatufanyi maamuzi juu juu. Hapa Mbeya viongozi wetu walidhalilishwa na kupigwa na wanachama wakipigwa sana, mkasema hawa watu mnawaburuza mahakamani. Mpaka sasa hivi kwa upande wangu naona kimya, sijui nini kinachoendelea. Kinatakiwa tufanye vitendo ili uwe funzo, tusiwe tunaishia kuongea mitandaoni tu alafu vitendo hakuna. Mwingine anasema fanyeni reaction mwandamane hadi polisi. Mwingine anasema kwani CCM mbinu za kuiba kura zimepitwa na wakati au ndio mnataka mpite bila kupingwa? Mwingine anasema nina mashaka na jeshi la polisi Tanzania linatumia chama tawala bila aibu, hawafuati sheria, katiba na kanuni tulizojiwekea wenyewe wa Tanzania. Mwingine anasema usanii wa ajabu, mtu akamatwe na polisi, simu ishikiliwe na jeshi la polisi itumike kutuma ujumbe, maana aliyetumiwa kutuma ujumbe sio mmiliki halisi kwa kuwa yuko chini ya ulinzi wa dola. Investigation zaidi ifanyike kujua kinachoendelea na tracking ifanyike na intelligence kuona simu ilitumika kutuma ujumbe ikiwa wapi. Kuna sintofahamu bado, acha kubezi katika ujumbe bezi kujua muhusika yuko wapi. Je, Huko aliko usalama wake ukoje? Maana tangu ni Mtanzania, uhai wake unapaswa kulindwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, achilia mbali itikadi yake. Mwingine anasema ni vyema polisi waweke wazi msimamo wao, ni sehemu ya CCM au wafanyakazi wa CCM. Pia watueleze wazi hawaitaki Chadema na wanachama wao au wanafanyiwa uhuni ili kuwadhoofisha. Kwa nini ukamataji wa chama cha Chadema huwa haufanyiwi taratibu wa kawaida? Wanakamatwa na kupotezwa kwa muda kusubiri kelele za wananchi, ndipo wakipenda wanaibuka naye. Kwa hiyo mengi yamekuwa yakiendelea kuandikwa huko kupitia kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwamba Soka na wenzake wakiweza kushikiliwa na watu ambao hawajulikani wakina nani, lakini pia chama cha Chadema kimeweza kutoa barua hapo ikieleza umma kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku kila mmoja akiweza kuandika. Huko kwenye mtandao wa kijamii wa X kumechafuka kwelikweli, kila mmoja anaendelea kuzungumza kile ambacho kinapaswa kuweza kuzungumzika, licha ya kila mmoja akiweza kutathmini na kuweka wazi kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, akiomba jeshi la polisi kuweza kuwasaidia ili kuwapata hao vijana ambao wametekwa na kuweza kupelekwa sehemu ambayo haijulikani. Hivi karibuni masuala ya utekaji yamezidi kuwa ni mengi sana, na licha kwamba moja kati ya vituo vya habari nchini Tanzania hapa na kimataifa BBC walitoa orodha kubwa ya watu ambao wanashikiliwa ama wametekwa na watu ambao hawajulikani, na mpaka hii leo wamekuwa hawajulikani wako wapi. Mtu wa kwanza alikuwa ni Kombo Mbwana ambaye hajulikani ni wapi mpaka hivi sasa aliko, lakini pia mtu mwingine alikuwa ni pamoja na Shadrack Chaula, kijana ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara baada ya kuweza kutoka kule gerezani kwa kuweza kuchangiwa fedha na Watanzania ili aweze kutoka. Baada ya hapo akakaa kama wiki moja hivi kisha akaweza kutekwa. Watu wengi wakawa wanataka kufahamu huyu kijana yuko wapi na ni nani ambaye anamshikilia huyu kijana. Mtu mwingine ni pamoja na Yonzo ambaye yeye alitekwa tangu mwaka 2020 mpaka hii leo bado hajapatikana yuko wapi. Mwingine ni Meshak ambaye alitekwa mwaka 2019 mpaka hii leo hajulikani yuko wapi. Lakini pia na wafanyabiashara wa kule Shinyanga ambao walitekwa mpaka hii leo bado hawajulikani wafanyabiashara hao wamekuwa wakipelekwa wapi au wako wapi. Sasa hii inapelekea kuona ni kwa namna gani basi sisi kama Tanzania tunaweza kujifunza kupitia kwenye haya mambo ambayo yamekuwa yakitokea, licha ya wale wengi wakiendelea kujiuliza kwa nini kila mara imekuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini swali ni kwamba je, wengine ambao wanatekwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo Shadrack Chaula ambaye ni kijana ambaye alichoma picha ya rais ambaye alikuwa anakaa kule Ntokela. Ni mmoja kati ya vijana ambao hawajihusishi kabisa na siasa. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.